Ambacho kilifanya yeye acheke na mimi nicheke ni kwamba nilimwambia TRA kwenye soko letu la kimataifa la Kariakoo, afisa wa TRA anakuja Kariakoo, anakuta kifurushi, anakwambia nipe risiti, unamwonyesha, anakwambia thamani yake ni ndogo. Ni kituko, ni kichekesho. Amegunduaje kwamba huu mzigo umenunuliwa dukani au mzigo umenunuliwa kwa machinga? Ameipata vipi thamani ya risiti kwa uhuru wa mfanyabiashara ambaye anauza same product, yuko nje na mwingine yuko ndani? Mmoja hatoi risiti, mmoja anatoa risiti. Ana umungu gani? Ana uchawi gani? Ana karama ya aina gani kujua thamani ya mzigo huu sio sawa? Kwa hiyo ukiangalia unaona ni kichekesho. Nikakaa na Mheshimiwa Waziri tukazungumza, na changamoto nyingine zile anazofanya TRA, wanaingia kwenye VAT, anachomoa VAT bila reconciliation, bila kukaa na kudialogue, inapita juu kwa juu. Lakini kuna kituko kingine ambacho bila aibu wanakuambia faini ni milioni 15. Hivyo wanafikiria ni mfanyabiashara, mchimba madini au ni jambazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kwa kujadiliana tunaona hapa wamecheuka. Na nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kwa hili tunahitaji kurescue haraka. Atamwalika waziri wa viwanda na biashara na timu yake, na kamishna mkuu wa TRA awepo na timu yake. Mimi nikajiongeza, nikaita viongozi wangu, nikaenda extra mile, nikachukua TPSF ndugu yangu hapa, nikaita na chemba, kwa sababu tunaenda kuzungumza na nchi. Tukasema tukae mezani sasa, hoja kwa hoja tujadiliane. Tunataka tupate mwafaka bila kutumia manguvu. Wafanyabiashara wametafuta mitaji yao kwa akili zao wenyewe, kwa nguvu zao wenyewe, wasibumbuziwe. Mheshimiwa Waziri akasema kikao kitafanyika kesho yake asubuhi. Kesho yake tumeingia tukakuta nao wamejiongeza zaidi, makatibu wakuu, manaibu waziri, mawaziri walikuwa watano, mwanasheria mkuu naye ametima pale, watu wa TAKUKURU, timu nzima ya serikali walikuwa pale. Na ukumbuke tuliwaambia nafasi ya kwenda kujibu hoja bungeni, hizi ni hoja nzito kuliko za bungeni. Zile mna kaimu, zile mna naibu, watajibu huko.
Halo. Naam.
Tukae hapa tujadiliane.
Niko Kariakoo.
Tulijadiliana kwa umakini vizuri, na hoja zetu zote ambazo tulitengwa pale mezani zilipita.
Yupo Amadi. Kwani nipigie simu namwambia aje.
Napenda kwa dhati kabisa nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka sakafu ya moyo wangu, na amethibitisha R4, ile R ya reconciliation. Tulikuwa tunawindwa kama panya na chui, kutafunwa, vyombo vilikuwa vinatuangalia, hawa watu wanaishia wapi, wanataka nini, mbona wamefunga Mbeya, mbona wamefunga sijui Arusha, mbona wamefunga wapi, wanataka nini kwenye nchi hii?
Uko ofisini? Haya.
Niliwaambia Kariakoo ndio kitivo cha biashara Tanzania, lakini Kariakoo ndio hub ya biashara kwenye nchi nane zinazozunguka.
Kama upo basi. Haupo hapo sasa kama upo sasa.
Tunahitaji uhuru, tunahitaji uhakika, na haya mambo wafanyabiashara wamechoka kwa sababu yanajirudia rudia.
Sawa.
Tulipokaa pale, tulipokubaliana, moja ya kitu kikubwa alichokifanya Kilatu mbele ya kamati, alisema amekubali, kwa sababu alitoka nje akaenda kuongea na simu. Najua aliongea na Mheshimiwa Rais, haikuwa rahisi. Akaongea na simu, baadaye akarudi ndani akasema, mwenyekiti alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo, tumekubaliana na hoja zao na tunawaahidi, moja, hawatakuja Kariakoo kwenye kukamata kamata tena. Wafanyabiashara Kariakoo wana akili, wafanyabiashara Kariakoo wanajitambua. Kilichofanyika pale, naomba tusikilizane, kilichofanyika pale Ni makubaliano ya dhati mbele ya waziri na sisi tukiwa pale, na akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, kamata kamata imesimama. Jambo la pili, kwa nini hawatajirudia tena? Ndio tuulizane hapo kwamba mmesimamisha kamata kamata, ndio inawezekana ni janja janja kwenu, kesho mtarudi, kwa sababu tulisha practice, tulishaona nyuma. Mwaka jana mlisimamisha kamata kamata na baadaye mkarudi. Sasa tunataka tiba ya kudumu, kusimamisha sio issue. Issue tupate tiba ya kudumu. Na sisi tulienda pale tuna akili, tumejenga hoja tukiwa tunajitambua na tunaishi Kariakoo na hatupendi yatokee. Kwa hiyo tunapoambia, tunawaambia kitu ambacho cha ukweli na cha dhati. Hatuwezi kudanganywa kama watu wadogo. Tulimwambia kamishna, sawa, umesimamisha, tupe majibu, utarudi vipi? Hautarudi tena?